Said Nkumba ametoa wito huo kwenye mkutano wa hadhara katika kijiji cha Ilyamchele, kata ya Namonge, kilichoko pembezoni mwa pori la hifadhi ya Kigosi.
Kwa hiyo nawataka kupitia kamati za ulinzi na usalama, usikae na mhamiaji haramu, usikae na mtu asiye raia wa Tanzania ambaye hajatimiza masharti ya kuingia nchini. Ni hatari kwa usalama wa taifa letu. Kuna watu wengine wanaweza wakawa wanapenya penya, wana silaha, wanakuja katika mazingira haya, alafu kesho na kesho kutwa mnakuja kustukia fulani amevamiwa, fulani amevamiwa, fulani kauawa. Haya yote lazima tuyadhibiti sasa.
Sambamba na hilo, Nkumba akatumia fursa hiyo kuwaonya viongozi wa vijiji waache tabia ya kuwapiga faini za ovyo wananchi.
Tutende haki katika maamuzi. Alafu na mafaini ya ovyo ovyo mimi sihitaji kwenye wilaya ya Bukombe. Yaani ofisi ya kijiji au kwa mwenyekiti wa kitongoji faini milioni. Sasa kusikia hizo habari.
Wakati huo huo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe Dionis Myinga ametumia fursa hiyo kuwapongeza wananchi wa kijiji cha Ilyamchele na kata yote ya Namonge kwa kujitolea kuchangia maendeleo.
Mnaona tulipofika hapa, tulifika kwenye ofisi ya kijiji kwanza, na yenyewe ofisi ile mmejenga kwa jitihada zenu, kwa kweli tunawapongeza sana. Tumeondoka hapo, tumekwenda kwenye eneo ambalo mnajenga madarasa ya shule ya sekondari kuanzisha pale. Tumeona kwa kweli kazi ni nzuri kweli kweli, inapendeza, inafurahisha. Hongera nayo hiyo. Lakini tukitoka hapa tutakwenda kuangalia zahanati yenu ambayo mmejenga pale. Nadhani haijaisha vizuri, lakini kwa kweli jitihada zenu mlizoonyesha pale ni kubwa, na mpaka walau hatua za mwanzoni sasa za kutoa huduma kwa wananchi wetu zinaendelea kidogo kidogo, lakini basi jitihada za kumalizia nadhani mnaendelea nazo, nayo hongera sana.
Ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake, mkuu wa wilaya ya Bukombe Said Nkumba kukagua na kuweka mawe ya msingi, kuhamasisha kuchangia shughuli za maendeleo. Ni mimi Makunga Peter Makunga, Bukombe, Geita.